Ndugu zangu watu wa Homa Bay, mimi nawahakikishia ya kwamba tutahakikisha ya kwamba Kenya hii tunaibadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo. Wale watu wengine hawana ajenda yoyote, hawana mpango yoyote, hawana sera yoyote, hawana maono yoyote. Kazi yao ni fitina, kazi yao ni chuki, kazi yao ni ukabila. Oh, mara Kasongo, oh, sijui nini. Lakini tutawaonyesha hawa, wacha wajaribu na sisi. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Mimi nauliza nyinyi, mkituona hivi, mtu ya ukabila na chuki na hasira anaweza kutushinda kweli? Wale tutawamalizia asubuhi na mapema.
Your Excellency, tumekuona Kisumu na baba, na ile kushikana mmeshikana, tunakuangalia kwa macho, tunakuambia ya kwamba hatuna uongo na hatukuchezei, hatuna uongo yoyote. We are not con men, we are not con people. We are fully behind the broad-based government and your unity with Baba Raila Amolo Odinga. Na hiyo nimesema kama mwenyekiti wa chama kikubwa zaidi South of Sahara and North of River Limpopo, chama cha OD. Sisi tuko na furaha kwa sababu hii barabara imekuwa kizungumkuti kubwa sana kwa watu wa Ndhiwa na watu wa Homa Bay. Na imekuwa sisi vile tulikuwa tunafanya campaign, tulikuwa tunasema tukiingia katika serikali hii barabara kutoka Marindi, Magina, Pala, Riat, Amoyo, Aora Chuodho, Miranga, Kalamindi, Ongeng irudi namna hii, hiyo Gor Mahia Ring Road itakuwa inatengenezwa. Kwa hivyo umetufanyia makubwa sana. Leo ni kama miujiza tukiona tingatinga kubwa hapa wakianza kutaka kuanza hii barabara. Tunakushukuru sana sana sana. Na mimi nataka kuambia watu wa Homa Bay, sisi Kibaki alifanya kazi miaka 10, tulimwona siku moja alikuja kuzika Ojode. Miaka 10 ya Uhuru hatukuona president hapa. Wewe umekuwa serikali miaka 2. Umekuja Homa Bay mara 8, na hii mara umekuja hapa ni mara ya 9. Kwa hivyo ni shukrani kubwa sana. Na wewe umetuonyesha kwamba wewe ni rafiki. Na vile mumeshikana na baba, mukaunganisha Kenya, mukasema hakuna Mkenya atabaki nyuma mpaka hapa Ndhiwa. Sisi tunasema ile broad-based government ambayo mumeunda, tuko ndani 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 zaidi. Kwa miaka 60, kwa miaka 60 na hatujawahi kuona mambo ya celebration ya national ikija hapa Homa Bay. Leo Sunday kila Mkenya atakuwa anakuja hapa Homa Bay, na mimi nitapeana basi hapa kila mahali, hao watapanda wote, twende Homa Bay tukasherekee madaraka.
Mimi na baba tumekubaliana ya kwamba tupange maendeleo ya Kenya na umoja ya Kenya. Ile kundi ingine ni watu wa kisirani, watu wa hasira, watu wa chuki mingi, watu wa ukabila. Mimi nataka niwaulize wale watu wanataka kutuingiza siasa mfululizo. Sisi tunawaambia jameni, hatuna time ya siasa mfululizo. Sisi ni watu wa kazi bila break. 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 Ati mnasema 10 bila break? Kazi bila break. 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 Ai, nyinyi mmeniweza kweli. Mnakubaliana na mimi na baba ya kwamba tupange maendeleo. Tupange maendeleo. Tujenge barabara. Tuunganishe stima.
Tufanye affordable housing, tupange mambo ya stima, tupange mambo ya blue economy, vijana wapate kazi, tuzalishe mali, tuondoe umaskini, tubadilishe Kenya. Ni kweli ama si kweli jamani? Tulikubaliana na nyinyi, hatutaki siasa ya ukabila na chuki na kisirani. Tunataka tuunganishe taifa letu la Kenya. Na mnajua baba alikubaliana na mimi tuunganishe taifa letu la Kenya katika serikali ya broad-based ili tuweze kushughulika na mambo ya maendeleo ya taifa letu. Na ndio sababu hiyo mimi nimefika hapa leo ili tuondoe ile ubaguzi ilikuwa pale nyuma, tuweze kuhakikisha kwamba kuna maendeleo katika kila sehemu ya Kenya. Na ndio sababu hiyo mimi nimefika hapa leo, kwa sababu hii barabara yenu kwa miaka nyingi mumeitafuta, na mimi nataka niwatangazie sasa nimekuja na pesa ya kutengeneza hii barabara yenu. Ndhiwa hoye! Ndhiwa hoye! Ndhiwa hoye! Asante sana. Na tumetoa pesa zaidi ile barabara ya kutoka Kadel kwenda Kanyatiang. Hiyo barabara sasa tuko na contractor mpya, tunataka tuitengeneze. Barabara ile ya kutoka Sindo kwenda Mbita, vile vile tumeweka pesa ya kuikamilisha. Tunaelewana jameni? Na barabara zile zingine zote ambazo ziko hapa Homa Bay tumekubaliana ya kwamba wakati tunajenga barabara za Kenya, barabara za Homa Bay zitakuwa katikati ya hiyo mpango.
Rais, watu wa Ndhiwa wamejitokeza kwa kweli, na dalili ya mvua ni nini? Ni nini? Mheshimiwa Rais, ile kazi umenipatia ya kuunganisha stima katika hii kaunti ya Homa Bay na Kenya nzima, mimi nitaifanya bila uoga wowote. Na hapa Homa Bay hiyo mpangilio ushaiweka na hiyo mpango unaenda kuzindua wakati huu kule Kologi. Nitahakikisha kwamba hiyo stima imefika katika kila kijiji kufikia mwezi wa Novemba mwaka huu. Mheshimiwa Rais, wanasema ya kwamba hawa watu wa Ndhiwa na Homa Bay wameamua ya kwamba watembea na wewe mpaka mwisho. Watembea na wewe mpaka, kwa sababu katika hii eneo tangu tupate uhuru more than 60 years ago, we have had very many governments. We have had very many governments in this country. Lakini it is only this government of President William Ruto that has shown true friendship to our people. Jadi moyien Ruto wadhi go nyaka giko. Nyasaye mad gwedhi, erokamano ahinya. Thank you.
Si mnajua Mheshimiwa Raila Odinga amenisaidia kuunda serikali ya broad-based. Munasema tuendelee ama tuendelee? Kisumu munasema tuendelee ama tuendelee? Wangapi wanasema tuendelee? Nione kwa mkono. Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Kisumu, wale majamaa wale wa ukabila na chuki mingi na kisirani mingi na hasira mingi wanataka kutupeleka kwa mambo ya siasa mfululizo. Mimi nimewaambia watupatie nafasi, mimi na baba tuendelee na kazi bila break. Nyinyi watu wa Kisumu mnasema siasa mfululizo ama kazi bila break? Mnasema kazi bila break? Mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati eh? Wakisema one term tunawaambia nini? Tunawaambia nini? Tunawaambia nini? Ati Kisumu mnawaambiaje?
Ati Kisumu mnawaambiaje? Wamesikia hawajasikia? Tunaelewana? Mi nataka niwaulize watu ambao hawana mpango, hawana sera, hawana maono, ati kazi yao ni majina. Oh, sijui Ruto must go. Oh, sijui Kasongo. Oh, sijui one term. Oh, hawa tutawaonyesha kivumbi, watashangaa. Ama mnasemaje Kisumu? Tuko pamoja? These are people who have no vision. They have no plan. They have no agenda. And I want to tell you, we are going to move this country forward. Tumekubaliana Kisumu?